Tunayasema hapa, nenda kachunguze chunguze. Je, wanaoyasema mambo haya ni hakika, ni ya kweli au sivyo? Basi leo ninafurahi kwamba Mungu ni mwema, hali ya anga shwari, na tutaanza kipindi hiki mahali mchungaji alimalizia. Msomaji upo ama ulienda?
Nipo.
Haya, twende. Kitabu ni cha Timotheo wa pili 3 fungu la 16. Tunaanzia pale ili tuweze kuendelea mbele. Mtu wa Mungu, twende.
Inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Iseme, kila andiko lenye pumzi ya Mungu naam,
lafaa kuwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki.
na Aha, asante. Tunaomba. Baba yetu mtakatifu, Mungu mwenye uwezo, utukuzwe. Jioni hii tunapofungua maandiko, tunaomba uwe mwalimu wetu. Tunakusihi basi uwepo wako miongoni mwetu ili tuyanene ya mbingu. Tunakushukuru kwa wenyeji wa mji huu, twaomba uwape sikio la kusikia ili hatimaye waweze kukata kauli ya kukutana nawe. Mno zaidi jitukuze katika jina la Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amina. Mtu wa Mungu, tumesoma kitabu cha Timotheo ambacho kinatuambia kwamba neno hili, andiko ambalo lenye pumzi ya Nyasaye linafaa kwa mafundisho. Sasa kumbe kuja kwetu hapa tunaleta hili neno niweze kukufundisha wewe, labda zamani hukujua, lakini sasa una nafasi ya kufahamu. Na lakini kwa nini neno hili liliandikwa? Msomaji, twende. Ni kitabu cha Warumi 15 fungu lake ni la 4. Kwa nini mambo haya yaliandikwa? Ili nasi tuweze kusoma hii pumzi iweze kutufundisha mambo ya aina gani? Twende.
Inasema kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa,
Kwa kuwa yote, yaani kutoka mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo, yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa kwa nini, msomaji?
yaliandikwa ili kufundisha sisi,
Yaliandikwa yakawafundishe wenyeji wa mji huu, yanifundishe mimi, yakufundishe wewe,
ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini.
Sasa kumbe ulimwengu huu ambao umekosa tumaini, ulimwengu wenye dhiki, ulimwengu wenye maasi, ulimwengu usio na tumaini, katika maandiko haya ambayo tunayasoma leo yaliandikwa ili yaweze kukupa tumaini, mtu wa Mungu, na tumaini lenyewe ni uzima wa milele. Tumaini lenyewe ni kwamba dunia hii mwisho unafika, na hatima ya kila mwanadamu, wewe ukiwemo, unafika. Maandiko haya, kitabu cha Biblia, ni kwa faida yako wewe, kwa ajili ya tumaini ya siku zijazo. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili 10, soma mstari wa 11, mtu wa Mungu. Kitabu hiki ambacho ni Biblia ndiyo kiliandikwa kikatufundishe. Leo tuko katika shule, kimeandikwa pia kwa sababu gani? Twende msomaji. Wakorintho wa kwanza 10:11.
Wa pili ama
Wa kwanza
inasema 11:12.
10:11, msomaji.
Inasema basi mambo haya yaliwapata kwao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi
Oh, endelea msomaji.
tuliofikiriwa na maisha ya zamani.
Oh, mambo haya yaliwapata wale wa zamani walioishi kabla yetu, yakaandikwa kwa faida ya kutoa onyo. Walikuwepo walevi zamani zile za Nuhu, ambao wakati gharika ilipokuja walikuwa na mzaha, wakamcheka Nuhu, wakazama wote wakaangamia. Mambo hayo yakaandikwa ili yaje kuwa ni onyo kwa watu wanaoishi eneo hili kwamba hata katika ulevi bado ule mwisho utafika. Kumbe maandiko haya ni kwa faida ya wewe unayenisikiliza, yaliandikwa ili yaweze kutupa onyo. Sasa leo tunaangalia habari za uumbaji ili tuweze kuelewa chimbuko letu ni wapi. Mambo haya tunayoyaona katika ulimwengu huu yanatokea wapi? Msomaji, twende, nipe haya. Mwanzo.
1 fungu lake la kwanza penyewe.
Inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Naam. Asante msomaji. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sasa naomba unisikilize mtu wa Mungu. Wapo watu wengi wanaosema dunia hii imetokea tu ghafla, ni mlipuko tu wa haya mambo yaliyotokea, na wanasema hakuna aliyeumba, lakini neno hili limeandikwa kutufundisha yupo Mungu muumbaji aliyeziumba mbingu na nchi. Sasa watu hawa walioleta kasumba kwamba ulimwengu haukuumbwa, Mungu hakuumba mbingu na nchi, wanasema kwamba Mungu hayupo. Hilo ndilo tatizo la wanadamu leo hii. Anayekana uumbaji anasema Mungu hayupo, na akisema Mungu hayupo, Zaburi, tunakwenda Zaburi 14 fungu la kwanza. Nani huyu anayekataa kwamba hakuna uumbaji uliotendeka, ulimwengu ulikuja tu? Huyu ni mtu aina gani?
Mpumbavu amesema moyoni,
Kumbe anayekataa kwamba uumbaji ulifanyika na Nyasaye anaitwa nani, mtu wa Mungu?
mpumbavu.
Amesemaje moyoni?
Hakuna Mungu.
Hakuna Mungu. Sasa kumbe wale ambao wanakataa uumbaji wanakataa Mungu, lakini Mwanzo imesema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Lakini mtu wa Mungu, twende kitabu cha Yohana 1 fungu la 3. Eti namna gani? Mambo yapi yalitendeka pale mwanzo? Lakini anza moja ili mtu wa Mungu asipotee.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Hey. Ehe. Naye neno alikuwepo. Naam.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika.
Ehe. Hey. Hamna. Sasa kumbe hilo neno tulilolisoma awali lilikuwepo kwa Mungu pale mwanzo, lililochamuka uumbaji. Na anasema bila ya hilo neno hakuna kitu kilichoumbwa katika ulimwengu. Mtu wa Mungu, angalia yale unaoyaona yanayokuzingira yalitamkwa kwa neno ambalo lilikuwa ni neno hai la Mwenyezi Mungu, na hilo neno tunalileta mbele zako leo hii. Lakini ukumbuke mambo haya yote yaliwezekana kupitia neno. Ukisoma kitabu cha Wakolosai 1 fungu la 16, vitu vyote vilifanyika nini, mtu wa Mungu?
1:16.
Wakolosai, nipe haya 1:16.
Inasema kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa.
Sasa katika yeye ambaye tunamsoma, tunamfunua Yesu Kristo ambaye ni Mungu Baba, huyu ambaye ni muumbaji, katika yeye vitu vyote viliweza kuumbwa. Twende msomaji.
Vilivyo mbinguni
Vitu vyote vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi,
na vilivyo juu ya nchi vinavyoonekana visivyoonekana,
vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana,
ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Sasa watu wa Mungu, kumbe Yesu Kristo alifanya uumbaji, na katika uumbaji huu vitu vyote unavyoviona viliumbwa na huyu Mungu mwenye uwezo. Vitu vyote usivyoviona viliumbwa na huyu Mungu mwenyezi. Na unajua anasema vitu vyote mbinguni, nikatazama mbinguni. Twende kitabu ni cha Zaburi 19 fungu la kwanza. Hebu angalia vile vilivyoko mbinguni ni vitu vya aina gani, na je vinatangaza nini? Twende msomaji.
Mbingu za hubiri utukufu wa Mungu,
Mbingu za hubiri utukufu wa nani msomaji?
Wa Mungu.
Sasa kumbe wale wanaokana uumbaji hawajui mbingu inafanya nini. Inatoa sifa, inatangaza mambo ya Mungu na utukufu wake. Mtu wa Mungu, angalia hali ya anga ilivyo. Kila mtu angalia angani. Ukiangalia yale mawingu mazuri tu leo, kala yake hata wewe unaiona. Usiku utaona kwamba nyota zitakuwepo, ndiyo mwezi utakuwepo.
Mchana kuna jua. Vyote hivi vinatangaza yupo Mungu muumbaji. Endelea msomaji.
Na anga laitangaza kazi ya mikono yake.
Anga unaoiangalia ni hivi vitu vinavyoonekana vinatangaza kwamba yupo aliyeumba. Kwa hivyo swala zima la uumbaji, wapo watu waliokuwa zamani za kale walisema kwamba dunia hii ilikuja kama bang, yaani ni mlipuko. Sasa leo nataka tuweze kujua dunia hii unapoiangalia inatangaza utukufu wa Mwenyezi Mungu. Na lakini inawezekana hujanielewa. Twende kitabu cha Zaburi 24 fungu la kwanza. Hii dunia kama haina mwenyewe, hebu sikiliza neno la Nyasaye linasemaje.
Nchi na vyote vijazavyo.
Sasa nchi na vyote vijazavyo. Kwa mfano wewe mwanadamu umejaza nchi, ehe. Kwa mfano wanyama wamejaza nchi, mfano mimea imejaza nchi, na kila kitu katika nchi ni vya nani?
Ni mali ya Bwana.
Oh, kumbe aliyeumba, aliye na uwezo wa kutamka na vikawa, anasema vyote katika ulimwengu ni vya nani? Mtu wa Mungu, ni mali ya Bwana. Labda hujaelewa, twende kitabu cha Kutoka 9 fungu lake ni la 29. Farao anakataa kumtii Mungu, anakataa kuwaruhusu wana wa Israeli waende. Mungu anasemaje? Kutoka 9:29, mtu wa Mungu.
Musa akamwambia, mara nitakapotoka mjini, nitamwinulia Bwana mikono yangu, na nitamwinulia Bwana mkono wangu, na hizo ngurumo zitakoma, wala haitanyesha mvua ya mawe tena.
Musa akamwambia, nitakapotoka mjini, kisha Kwa nini?
Ili upate kujua ya kuwa dunia hii ni ya Bwana.
Ati upate kujua nini?
Dunia hii ni ya Bwana.
Ni ya nani msomaji?
Ni ya Bwana.
Nini dunia hii?
Ni ya Bwana.
Na nchi hii Sasa wewe mtu wa Mungu, kwamba Farao anapokataa kuruhusu wana wa Israeli waondoke, Musa anasema atakapoondoka basi nchi haitanyesha mvua.
ni ya Bwana.
Kwa sababu gani? Kila mmoja akiwemo Farao apate kujua dunia hii ni mali ya Mungu. Na lakini muda umepita, si kitambo, mvua imegoma katika dunia hii, na watu wote katika ulimwengu huu wakamlilia Mungu ili aweze kunyesha mvua. Kwa sababu gani? Mali yote na dunia hii ni ya muumbaji ambaye ni Mungu muumba mbingu na dunia. Sasa kwa nini nilete fundisho la uumbaji? Na kuletea fundisho hili upate kujua kwamba wewe mwanadamu pia umeumbwa. Kuna kasumba inasema wanadamu wametokea kwa sokwe, yaani walitokea tu kama wanyama. Zamani walikuwa na mikia, sijui, hebu mtu wa Mungu angalia kama una mkia sehemu. Sasa kasumba hii imeharibu sana uumbaji wa Mungu na kumdhalilisha. Sasa twende mtu wa Mungu, Mwanzo 1 fungu la 26 penyewe tunaanza. Wewe ulitoka wapi?
Inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Mungu akasema, sasa tumfanye mtu. Wewe unayetembea, wewe unayenisikiliza, unayefanya biashara katika uumbaji. Mwanzo 1:26, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Basi wewe hukutokea kama sokwe. Dhana hiyo ya kupotosha ni ya yule mwovu. Mungu anasema mambo haya yaliandikwa yakakufundishe, asili yako ni ya kimbingu. Endelea msomaji.
Na kwa sura yetu.
Tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu,
wakawatawale samaki wa baharini,
watawale samaki wa baharini ndege wa angani Endelea msomaji.
na ndege wa angani, na wanyama, na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Naam. Sasa kumbe mtu ameumbwa, amefinyangwa katika viganja vya Mwenyezi Mungu. Unajua ukisoma Mwanzo 2 fungu la 9 au ukianzia fungu la 7 inasema kwamba Mungu akafinyanga udongo akakutengeza wewe mtu mwanamume na wewe mtu mwanamke. Kwa hivyo kumbe hatukutoka katika maisha ya wanyama.
Unajua wanasayansi wengi walisema oh, umechipuka, evolution theory ambayo inakana mamlaka ya uumbaji. Lakini sasa hapa tunagundua kumbe wewe umeumbwa. Lakini nisikilize msomaji, twende kitabu ni cha Isaia 44, anza penyewe usikilize kama kweli chimbuko la mwanadamu ni lipi. Kama huwezi kuelewa umetoka wapi, basi mwisho wa mambo yote utaelewa. Lakini leo tunafunua wazi. Twende Isaia 44, tunaanza penyewe.
Lakini sasa sikia.
Lakini sasa sikia mwanadamu.
Yakobo, mtumishi wangu, na Israeli niliyekuchagua, Bwana aliyekufanya na kuumba toka tumboni.
Naam. Sasa uliumbwa kutoka wapi?
Tumboni.
Yaani kila mtu Mungu anathibitisha katika andiko takatifu, wewe alikufanya na kukuumba toka tumboni. Endelea mtu wa Mungu.
Yeye atakaye kusaidia asema hivi, usiogope e Yakobo, mtumishi wa Mungu, na wewe Yeshuruni niliyekuchagua.
Asante. Sasa yupo mtu mmoja mashuhuri duniani anaitwa Elon Musk. Elon Musk ametengeza mwanamke ambaye atanunuliwa hapa Afrika kwa 400,000. Wanaume mjambo. Mungu alimuumba mtu mume na mtu mke. Shetani naye anakuja ili kubadilisha uumbaji wa mfalme, analeta mtu mwingine ambaye anaitwa the robot wife katika ulimwengu huu, lakini mamlaka ya Nyasaye yanasalia vivyo hivyo, kwamba wewe umeumbwa na mamlaka ya mbingu. Lakini soma Yeremia 1 fungu la 5.
Hii 1 fungu la 5 kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
Inasema, Oh, kumbe wewe hujatokea kabla. Mungu anasema hivi, mtu wa Thorn Grove, kabla hajakuumba. Soma tena mtu wa Mungu.
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Sasa kumbe huyo Mungu bado anatangaza wewe ni mtu spesheli ambaye Mungu alikuumba kabla ukazaliwa. Sasa iweje wewe uliyesoma, wewe mtu unayesikiliza habari hizi ukasadiki mtu mwingine akisema wewe ni sokwe? Laki jamani, hebu hata wewe angalia. Sasa dhana hiyo potovu leo tunaiweka wazi kwamba kuna Mungu ambaye amemuumba mwanadamu na amekuweka hapa kusudi ili upate habari kamili ya uumbaji. Sasa dhana hii kamili, mtu wa Mungu, Mungu alipofanya uumbaji aliifanya kwa kusudi moja. Twende kitabu hiki ambacho ni Ufunuo wa Yohana 4:11. Ufunuo wa Yohana 4 fungu lake la 11.
Inasema 4:11.
Iseme.
Inasema umestahili wewe.
Sasa inataka kuleta tangazo maalum katika uwanja huu, inamrejelea huyu Mungu ambaye ni muumbaji. Inasema umefanyeje?
Umestahili wewe, Bwana wetu na Mungu wetu, kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote.
Naam. Naam. Sasa msomaji, tunaenda taratibu hapa. Inatamka wazi, umestahili wewe. Kwa sababu gani? Umestahili heshima na nini? Na utukufu. Sasa kuna watu katika dunia hii ambao ni wahubiri, wamechukua heshima za Mwenyezi Mungu, wamechukua utukufu wa Mwenyezi Mungu. Wanaposimama mimbarini kwa ajili ya ibada, labda wanachukua vitambaa, wanasema huo ni utukufu, usimkaribie. Yupo askari jeshi ambaye anaruhusu, hawezi akakuruhusu ukaingia katika himaya ya huyu mtu anayechukua utukufu wa Mungu. Lakini neno linasema wazi, wewe Mwenyezi Mungu peke yake muumbaji unastahili utukufu na heshima. Kwa sababu gani, mtu wa Mungu? Twende.
Kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote.
Oh, sasa kumbe anayestahili heshima na utukufu ni Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Aliumba vitu vyote. Basi swala kuu la mwanadamu katika dunia hii, maana umekubali na umejua kwamba uliumbwa, sifa Zote za ibada, sifa zote za utukufu zinarudi kwake aliyekuumba. Sasa kama wewe unaabudu mtu katika dunia hii ambaye hana uwezo wa uumbaji, umetoa sifa na utukufu kwa Mwenyezi Mungu. Na sasa wewe mtu wa Mungu nisikilize, kama huwezi kuleta ibada na kuamini kwamba yupo aliyeviumba vitu vyote katika ulimwengu huu, umetoa mamlaka ya uumbaji kwa Mwenyezi Mungu. Leo hii ningependa niweze kueleza kwamba wewe ni mtu spesheli. Mwenyezi Mungu alipomuumba mtu kwa mfano wake katika shamba la Edeni, alikusudia kwamba ni mtu aliye na akili ya kufahamu mambo mazuri ya uzima wa milele. Lakini sasa miisho hii ya zamani tutaangalia tangu tunapoendelea anguko la mwanadamu. Leo Mungu alipofanya kila kitu katika uumbaji akasema mambo yafuatayo. Mwanzo 1 fungu lake la 31. Hebu tuone katika huo uumbaji wa mambo yote ambayo tunaangalia duniani hapa, ikiwemo wewe mtu wa Mungu, mambo yalikuwa vipi baada ya uumbaji? Tuende mtu wa Mungu.
Mungu akaona kila kitu.
Sasa baada ya Mungu kumuumba mwanadamu, akatazama akaona kila kitu, mwanadamu, kila kitu, mnyama, kila kitu, hali ya anga na kila kitu ambacho Mungu aliumba kilifanyikeje, mtu wa Mungu?
Alichokifanya. Na tazama, ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Sasa uumbaji ulipofanyika katika siku sita, Mungu alipotazama akaona, tazama, kila kitu ni chema. Sasa leo fundisho la kipekee, muumbaji mfalme aliona kila kitu ni chema. Wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu na lengo lako tu kama alivyosema Ufunuo 4 fungu la 11, anayestahili sifa na utukufu ni aliyekuumba. Ninaomba Mungu akubariki kwa ajili ya kusikiliza fundisho hili la uumbaji. Si kasumba ya wanadamu, bali imeandikwa ili kuthibitisha yupo Mungu mbinguni. Inawezekana wakati umekuwa hapa kuna maswali ulio nayo, nimesema utayaandika na kuyaleta tunapofanya ombi, waimbaji waweze kukaribisha kipindi kinachofuata. Tunaomba. Mtakatifu Mungu Baba mwenye huruma, asante kwa baraka ya siku hii. Leo umetufungulia wazi kwamba uwepo wa ulimwengu huu haukutokea ghafla, bali ni nguvu na uweza wako Mungu muumbaji. Basi katika hilo tumegundua pia kwamba sisi wanadamu tumeumbwa kwa mfano wako. Tunaomba tangu leo tuweze kuelewa uumbaji huu ulikuwa ni wa faida kubwa kwa ajili ya maisha ya mwanadamu na maisha yangu. Baada ya uumbaji, basi Mungu wa mbingu tunaomba ukatuelekeze hatima ya mwanadamu ni ipi katika majuma haya mawili. Asante kwa upendo mkubwa wa kutuleta katika mazingira haya, licha ya kwamba kuna matatizo, licha ya kwamba kuna mambo mengi magumu katika ulimwengu huu, ninakushukuru kwa kutufundisha neno lililo kweli, kutupa tumaini siku hizi za mwisho. Utukuzwe, na wakati huu mnenaji mwingine anaposimama, basi unene kupitia kwake, kila mmoja tupate baraka ya mbingu. Ni ombi letu katika jina la Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mungu awabariki. Haya basi, tangazo tu kwamba vyumba vya usafi, akina mama na jinsia ya kike wataingia sehemu hii hapa mahali kuna ua mzuri. Wanaume wataingia kule kwenye banda lile, mkono wa kushoto kuna vyumba vya